Weke wazi. Asante.
No, Rais aliongea jana juu ya bei ya mafuta, lakini sisi tunaongea juu ya mafuta ambayo tayari iko hapa. Yeye mwenyewe anajua ati matangi zimejaa na mafuta kwa sababu Uganda imekataa kuchukua hiyo mafuta sababu bei yake iko juu. Sasa hiyo mafuta ambayo nasema ni tayari iko hapa, tunasema bei itashuka chini. Sababu gani bei hiyo haishuki chini wakati huu? Mbona nangoja mpaka mwezi ujao? Haya yote katika hiyo statement ambayo mimi nimetoa, nimesema mambo mengi zaidi. Nimeongea juu ya vile hii mafuta yenyewe ilikuja hapa. Kwanza walisema, na hata yeye jana alikariri, ati hii ni serikali na serikali, yani G ni government to government. Lakini ile makaratasi ambayo anasema ziko hata mbele ya bunge ni karatasi ambayo zimewekwa sahihi na Bwana Chirchir kwa upande hii, lakini ngambo ile hakuna waziri upande ile ambaye ameweka sahihi. Hiyo sio G to G. G to G must be government to government. Tumesema yeye ameweka sahihi na makampuni pale. Tumesema kama ingekuwa sawa, tuko na kampuni vile vile hapa Kenya ya serikali inaitwa National Oil Corporation ambayo ingeweka sahihi na hiyo kampuni ya Saudi Arabia na hizo kampuni nyingine ya Emirates, sio waziri wa serikali ya Kenya. Kwanza hiyo anasema ni ukweli, yale ambayo anasema hiyo ni uongo, sio kweli. Hiyo ni uongo, sio kweli. Kwa nini wamewacha kampuni ya serikali hapa alafu wanakwenda kuchukua makampuni zingine ya binafsi kama Oryx, kama Galana, kama Gulf? Kitu gani, shida gani iko na kampuni yetu ya NOC hapa? NOC imepata kini ukimwi siku gani? Ili serikali ikaweka sahihi. Ndio kwa sababu hawa jamaa wenyewe walienda ngambo ile na wanapata rushwa kupitia kwa hiyo makampuni ambayo ameweka hapo. Tena waniambia mimi ati makampuni ya mafuta amenijibu. Katika taifa letu hapa makampuni makubwa ya mafuta ni Vivo, ni Shell, ni Total. Hawa hawajanijibu, wao wenyewe wanaumia. Uliza hao, mimi nafanya biashara na makampuni ya mafuta, wanaumia wote, wana shida kwa sababu hawa makampuni mengine yamewekwa hapo katikati ndio wamefanya biashara na hawa macartels. Bwana Chirchir, na mimi nataka kutoa shukrani kwa watu wa Bomet kumwonyesha yeye adabu, manake hajui adabu vile Wakenya wana shida, vijana wana shida zaidi ni hawa watu wote. Hata Bwana Ruto wanampatia yeye tu heshima, lakini hawakukubali yale alikuwa anasema. Wanachukua nasema uongo. Haitakikani mtu ambaye anajiita rais awe kila mara akitoka na msimamo namna hii anasema uongo. Sema ukweli. Ukweli haiozi. Na ukweli ikidhihiri, uongo hujitenga. Nikujibu. Shukrani.